Kwa taarifa yako ndugu yangu, dada yangu, hii ndo mwezi wa pekee ambaye imetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina na imetajwa mara moja tu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Miezi mingine yote 11 katika kalenda ya Kiislamu haikutajwa ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'ani hakuna jina Muharram wala Rabiul Awwal wala mwezi wa Safar, samahani, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada al-Thani, Shaaban, Rajab, Shaaban, Dhulqaada, Dhulhijja. Hakuna hizi miezi, tunaipata kwenye hadithi ya Mtume. Lakini mwezi uliotajwa ndani ya Qur'ani kwa jina peke yake ni Ramadhan. Tena imetajwa mara moja tu Qur'ani nzima, ili kumkumbusha Muislamu kuna mwezi ambaye ni muhimu sana katika maisha yako hapa. Ewe ambaye unayekimbilia mambo ya kheri, kuwa karibu, usiwe mbali. Karibia na wale wema ambao wanaokaribia, usikae mbali na mambo mema. Sasa si wakati wa kukaa mbali. Na yeyote ambaye anayepapia mambo ya shari, basi awache na apunguze haya mambo ya shari, asiyakaribishe tena katika maisha yake, kwa sababu hii si mwezi ya watu kupoteza.